Ilikuwa mwaka wa 1997 wakati serikali ya Arap Moi ilipatia dio moja huko Laikipia, anaitwa Rigathi Gachagua, chakula ya misaada alete hapa Isiolo, akakula akafutwa kazi. Hiyo ndio mara yangu ya kwanza kusikia hiyo jina Isiolo. Kwa hivyo leo nimefika hapa nikuwa na fikra ya makumbusho ya hali hiyo, na huyu muungwana ambaye alikula chakula yenu ya relief ya misaada, sasa yeye amekuwa akitupika lecture ati jinsi ya kubadilisha sehemu hii ya kupambana na ukame. Mimi naambia yule Wamunyoro, yule naibu wa rais ambayo tulifukuza, you have no locus standi to lecture the country on how to govern the people of Northeastern, sababu wewe ulipatiwa jukumu kidogo ya kuleta chakula ya misaada, ya kuleta mchele na vyakula vingine, ukaweka kwa tumbo ukakula, haikufika hapa. Jambo yangu ya pili, mimi nikiwa kijana mdogo, nikiwa mkubwa, mimi nilijua maeneo yote ya Northeastern is part of Kenya, na marais wote kuanzia kwa Jomo Kenyatta kukuja kwa Moi mpaka kwa Uhuru Kenyatta walikuwa wamebagua watu wa Northeastern, walikuwa hamchukuliwi kama Wakenya wengine. Kupatiwa kitambulisho ilikuwa unatafuta kitambulisho kama mwenye anatafuta certificate ya degree ya university. Unapitia kwa kamati hii, unaulizwa maswali, unaambiwa mbona wewe ni mrefu, mbona wewe una mandevu nyingi, wewe unatoka wapi? Imechukua decision ya Rais William Ruto kusema Msomali, Muborana awe kabila gani, pia ni Mkenya, apatiwe ID bila kuulizwa maswali. Leo hii kwa sababu nyinyi mmeumia miaka mingi mkiuza mashamba, mkiuza ngamia ili kuhonga wale ambao wanawapatia kitambulisho. Mimi naomba Rais wetu William Ruto atoe waiver ya miaka 2 kwamba watu wa North Eastern hapa mpatiwe kitambulisho bila hata kulipa shilingi moja, so that we can compensate the days ambayo nyinyi mmeumia na mmehangaika kwa miaka mingi hiyo hapo. Jambo yangu ya mwisho, kila pembe ya Jamhuri ya Kenya kutokea Homa Bay mpaka huko Mandera, kutoka Mount Elgon mpaka Lamu, Wakenya wote wameungana, wamesema William Ruto two term. Isiolo mwasemaje? Isiolo mwasemaje?